Ni tarehe 6 mwezi Machi mwaka 2023. Mtazamaji popote pale ulipo, natumai kuwa Jumatatu yako ya kwenda vyema kabisa. Hujambo na karibu. Hizi ni taarifa za NTVSasa kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7 hivi nitakuwa nakujuza mengi zaidi pamoja na mijadala ya kisiasa, ni mambo yapi ambayo yamekuwa yakigonga vichwa vya habari katika ulingo wa siasa. Mtazamaji, mimi ni Nicholas Wambua siku zote, na katika mtandao wetu wa kijamii mtazamaji, tumekuuliza swali ambalo ni je, unazungumziaje mpango wa Azimio One Kenya kufanya maandamano yake ya kitaifa? Je, unazungumziaje mpango wa Azimio kufanya maandamano ya kitaifa? Kumbuka kwamba alikuwa ametoa makataa ya siku 14 kwa serikali ya Kenya Kwanza, serikali yake Rais William Ruto, kwamba wabadilishe maisha ya wananchi kwa kuangalia bei za bidhaa humu nchini, kuhakikisha kwamba maisha angalau yameshuka chini kidogo. Na sasa tunakuuliza, je, hisia zako kuhusiana na mpango wa maandamano haya ni zipi? @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTVSasa. Jumbe zako bila shaka nyingi tu ambazo tayari zimeingia nitakuwa nazisoma muda si mrefu, ila nikufahamishe kwamba kuna makuu ambayo tunaangazia kwa siku ya leo. Ningependa kidogo tuyaangalie tujue ni yapi ambayo tunayapa kipaumbele mtazamaji katika taarifa zetu kuanzia sasa. Na la kwanza kabisa mtazamaji ni kuhusiana na mauaji ya polisi huko Lang'ata. Huyu ni afisa wa polisi ambaye alikuwa anazozana na mpenziwe na jirani akaingia, ambaye ni mke wa jirani yake, bila shaka akaingilia katika kisa hiki akawapiga wote risasi, jirani yake pamoja na mpenzi wake, kisha yeye mwenyewe akajipiga risasi. Mtazamaji, ni taarifa ambayo mwenzangu Ngina Kirori anazidi kuifuatilia kwa kina zaidi. Tutakuwa tunapata mengi hapo mwendo wa saa 7. Tukiachana na hilo ni kwamba wezi wa mifugo huko Samburu wameua watoto wawili, mtoto wa miaka 7 na mwingine wa miaka 13. Mtazamaji, hili ni swala ambalo vile vile tunazidi kulipa kipaumbele. Kumbuka kwamba ni kutokana na maafisa wa jeshi pamoja na polisi kuelekea maeneo haya ikiwemo maeneo ya bonde la Kerio kudumisha amani maeneo hayo na kuwasaka hawa wezi wa mifugo. Mtazamaji, hiyo vile vile ni taarifa ambayo tunazidi kuipa kipaumbele. Kwingineko ni kwamba tunaangazia athari za kiangazi na ukame kwa elimu. Sehemu nyingi ambako wanakumbwa sana na kiangazi na ukame, ukosefu wa maji, watoto wanaathirika zaidi kwa kukosa elimu. Tuliona siku chache ambazo zimepita kule katika kaunti ya Kajiado, baadhi ya wazazi wakipanga foleni pamoja na wanafunzi shuleni kupata lishe angalau. Basi kumbuka kwamba hili ni swala ambalo linazua athari kubwa zaidi katika jamii, haswa wakati ambapo tunazungumzia uwezekano wa msimu wa 6 bila mvua. Kwingineko ni kwamba kule DR Congo, jeshi la Burundi limetumwa kuweza kudumisha amani na kupambana na wanamgambo wa M23. Mtazamaji, kumbuka kwamba hili ni swala ambalo limekuwepo tayari, ambapo jeshi la Kenya liko DR Congo kudumisha amani. Hii ni taarifa ya kimataifa ambayo tunaipa kipaumbele vile vile mtazamaji. Na moja kwa moja ningependa tuanze hapa nchini ambapo katika kaunti ya Tharaka Nithi kule Gavana Muthomi Njuki ana siku kadhaa kabla ama baada ya kuzuiwa na mahakama kuingia katika ofisi yake kutokana na sakata ya utoaji wa zabuni ambayo ilikuwa na zaidi ya milioni 34. Na mwenzangu Margaret Kimathi sasa amehudhuria hafla hiyo ambapo kwa sasa ni mara ya kwanza Muthomi Njuki kuingia katika ofisi yake baada ya mahakama kutoa ile amri. Margaret, hebu tufahamishe kwa kina zaidi, je, imekuwa namna gani na hafla hii ambayo tunaona imeandaliwa tayari imepangwa kwa mikakati ipi na kwa misingi gani pengine?
Naam, niko katika eneo la Kathwana katika kaunti ya Tharaka Nithi na hapa kuna hafla ambayo inaendelea ya kumkaribisha gavana wa Tharaka Nithi ambaye ni Muthomi Njuki rasmi katika ofisi yake. Akumbuka Septemba mwaka 2020 gavana huyu aliweza kuzuiliwa kuingia ofisini na mahakama baada ya kushtakiwa kwa kosa la kutoa zabuni ya shilingi milioni 34.9, na hapo aliweza kuzuiliwa pamoja na maafisa wa kaunti 19, na leo ni baadhi tu ya wakazi wameweza kusanyika hapa na viongozi kutoka kaunti hii na maeneo mengine ili kumkaribisha rasmi gavana huyu. Na moja kwa moja tu ningependa kuzungumza na baadhi ya maafisa kutoka eneo hili ili waweze kutueleza wanahisi vipi kwa vile gavana amerejea ofisini. Karibu sana katika runinga ya NTV. Hebu tueleze mnahisi vipi vile gavana ameweza kurejea ofisini?
Asante sana. Mimi naitwa Waziri Njue Njagi, nashughulikia kilimo Tharaka Nithi County. Tuko na furaha sana vile Gavana Muthomi Njuki ameweza kurejea ofisi siku ya leo, na ameletwa hapa na maombi kwa sababu wananchi wa Tharaka Nithi wanampenda sana.
Na tunataka wakati huu wananchi waweze kuwa wanaweza pata services zao karibu karibu. Unajua ofisi ndio kazi ya serikali inapangiwa, na ukitaka kuona ofisa wa serikali mpangilio ni kwamba utamuona kwa ofisi. Kwa hivyo tuko na furaha sasa, gavana amerudi kwa ofisi, wananchi wakimtaka wanajua mahali watampata, na wakati wafanyikazi wanataka kufanya mipango ya kuhakikisha kazi inaendelea vizuri, sasa itakuwa rahisi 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 kuwaita na kuweza kupanga maneno ambayo kazi inatakikana kufanywa. Otherwise tunasemanga mipango ni kwa ofisi, utekelezaji ni kwa ground. I am very happy. Afadhali tunashukuru Mungu kwa sababu ya gavana kurudi kwa ofisi. Asante.
Naam, asante sana. Pengine unaweza kutueleza kufanya kazi kwa miaka 3 bila gavana ofisini, hali ilikuwaje?
Asante sana. Majina naitwa Samuel Muthini Karangi na mimi ni CEC wa Public Administration na Devolution Affairs, na niseme leo tuko na furaha kubwa sana kwa kurejea kwa gavana wetu kwa ofisi. Lakini nikwambie 2020 ni wakati kulikuwa na hii maneno ya mirengo ya Tanga Tanga sijui nini, hiyo siasa ndio ilifanya gavana wetu azuiliwe kufika kwa ofisi. Kila gavana ama mjumbe mwenye alikuwa anapigia upato ama kupigia campaign Mheshimiwa William Ruto alikuwa anawekewa scandal. Kwa hivyo hakuna makosa gavana wetu alikuwa amefanya, ni scandal aliwekewa na ile serikali ya wakora, wale wakora walienda. Lakini Mungu ni mwema, hao wakora walienda and the freedom is here with us today. Si Kenya peke yake, hata hapa Tharaka Nithi Kathwana tuko na freedom hapa. Gavana wetu ni mchapakazi, hata bila yeye kuwa kwa ofisi, alikuwa anafanyia ofisi kwa resident, kazi kwa residence yake, satellite office kama ya Chuka, na kazi iliendelea vizuri, na ndio unaona wananchi walikuwa na confidence ya kumrudisha tena. Aliyeko hiyo siasa akapakwa matope, sijui ameiba, amefanya, lakini hii kuzuilia wananchi kumrudisha tena 2022. Otherwise sisi tuko na furaha sana na Mungu ni mwema, ndio tuko na maombi leo kukemea ile shetani ilikuwa imeletwa hapa, labda hao watu walipotea, wakora walienda, na Mungu ni mwema, Kenya Kwanza ilichukua ushukani na gavana wetu amerudi ofisini. Yes, kuna swali lingine?
Okay. Naam, asante sana. Na mtazamaji, nitaendelea kukita kambi hapa, kwani vile nilivyokufahamisha ni kwamba viongozi na wakazi wameweza kukusanyika hapa katika uga wa Kathwana ili kumkaribisha gavana wao Muthomi Njuki rasmi baada ya kukaa nje ya ofisi kwa kipindi cha miaka 3. Kwako Nick.
Asante sana Margaret Kimathi kutoka kaunti ya Tharaka Nithi. Bila shaka kwa taarifa za kina zaidi kuhusiana na taarifa hii ni hapo mwendo wa saa 1 jioni kwenye taarifa za NTV jioni na mwenzangu Frederick Moitiriri. Mtazamaji, basi taarifa hiyo ya Margaret Kimathi ndio inatupeleka kwenye mdahalo wetu wa siku ya leo. Kama nilivyokufahamisha ni kwamba leo tuna mengi ya kuzungumzia hasa katika ulingo wa siasa, na ndani ya studio ninaye Daniel Kanchori ambaye ni wakili na mwanasiasa, na vilevile tutakuwa naye Abraham Kirwa ambaye ni mbunge wa Mosop ambaye tunamtarajia wakati wote kujiunga nasi katika studio zetu hapa, bila shaka kuwa na mjadala huu kuu likiwa ni mpango wa upinzani, mtazamaji, ama ukipenda karata ya upinzani ambayo tunaangazia. Wanapanga maandamano wiki hii iwapo serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na Rais William Ruto haitakuwa imetimiza yale matakwa ambayo waliwaekea, matakwa ya kupunguza gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida ama kwa Wakenya. Na bila shaka katika mitandao yetu ya kijamii nimekuambia kwamba tumekuuliza hili swali: je, mtazamaji unazungumziaje mpango wa Azimio One Kenya kufanya maandamano ya kitaifa? Je, unazungumziaje mpango wa Azimio kufanya maandamano ya kitaifa? Kabla nimuhusishe Daniel Kanchori, hebu nisome jumbe zako mbili tatu mtazamaji kuhusiana na swala hili, manake taarifa zimeingia nyingi, tuzipunguze kwa mapema tu. Ibrahim Odhiambo yosema iko sawa. Elias Mwangi yosema sizungumzi hata, tayari umezungumza. Valentine Oruoki yosema ni ujinga, maoni yake. Lord Warwa yosema kweli, kwa 100% hawajui wala kuheshimu demokrasia ya taifa, wakipata cheo tofauti yao na Uhuru yanaisha. Mwisho, ujumbe wa mwisho ni usome hapa, ni katika Twitter na soma hizi jumbe. Abed Mutai yosema ni siasa ya kujitakia makuu tu kwa viongozi hawa wa Azimio kama anavyosema. Niruhusu nisome mwisho. Kevin Kori yasema that is a wastage of time. Bila shaka kila mtu ana maoni yake kuhusiana na swala hili. Zidi kutuma jumbe zako @NicholasWambua_ @NTV Kenya hashtag ikiwa ni NTVSasa. Jumbe zako nitakuwa nazisoma kabla ya kutamatisha taarifa zetu.
Mwenzangu Daniel Kanchori, karibu sana kwenye NTVSasa.
Asante Nick.
Siku nyingi, mara mwisho kuona ilikuwa kabla uchaguzi mkuu mwaka jana.
Yes. Asante, nashukuru.
Bila shaka. Na kuna mengi ya kuzungumzia leo katika ulingo wa siasa, na kwanza kabisa kama nilivyotaja ni tunaanzia hapa kwa upande wa upinzani, ambapo tunasema kwamba ni karata ya upinzani. Wakatoa matakwa kwa serikali kwamba kuna baadhi ya mambo wanataka yaweze kupata suluhu, na iwapo watapata suluhu katika mwisho wa siku 14 ambapo zinakamilika wiki hii, watafanya maandamano ya kitaifa. Hisia zako kuhusiana na hili ni zipi?
Asante Nick. Mambo ya maandamano si jambo jipya katika taifa hili. Na tofauti ya hii na ya miaka iliyopita ni kwamba tumekuwa na furugu baada ya uchaguzi mkuu.
Naam.
Lakini uchaguzi ambao umeisha wa 2022 tumeona kwamba Wakenya wamekuwa wangwana, wamepiga kura na hakujakuwa na ile mshike mshike.
Naam.
Mimi maoni yangu hii tu ni ubabe wa kisiasa. Na ndio uliona Rais Ruto akizungumza mambo ya hakuna handshake. Na Mheshimiwa Raila kusema ataleta maandamano kupea serikali makataa ya siku 14 ni ubabe tu wa kisiasa, kwa sababu hii sio maoni ya wananchi. Mimi naona tu kama hii ni mashindano ya kisiasa. Bado ile mashindano ya kisiasa haijakamilika kwa sababu kuna wanasiasa hawajapata kile walikuwa wanataka. Kwa hivyo hii ni karata tu ya wanasiasa, na tutaona ikija. Umesikia maoni ya wananchi, wengine wanasema hawana maoni, wengine kuna mmoja amesema hii kweli ni ubabe wa kisiasa, hii inaitwa Big Boys League, lakini lazima waweze kupata wafuasi waibatize na kuifanya kama ni kilio ya wananchi.
Naam.
Lakini mimi naona kama hii ni ubabe tu wa kisiasa ambao bado unaendelea.
Naam. Aha. Na pengine manake kuna baadhi wanasema kwamba ni mambo ya kibinafsi, is being selfish kama anavyotaja kwa upande wa Raila Odinga na kikosi chake ambapo yuko Kalonzo Musyoka, Martha Karua. Pengine unahisi ni kweli?
Ni kweli kwa asilimia kiasi fulani, na pia wakiwa wapinzani, unajua sasa tayari wao ni official opposition.
Naam.
Kwa hivyo wakienda hiyo barabara kwa minajili ya kuwa upinzani ni sawa sawa, maana upinzani lazima iweke serikali tumbo joto.
Naam.
Itakuwa sawa kama wataelekea barabara hiyo kama wapinzani, lakini itakuwa si sawa wakielekea pande hiyo kwa minajili yao kibinafsi. Kama ni kweli wanatafuta handshake na wanatafuta kutambuliwa na hii serikali, basi hiyo itakuwa ni mambo ya kibinafsi kwa maoni yangu.
Naam. Aha.
Yes.
Hebu kidogo manake kumekuwa na tetesi za iwapo maandamano haya yatafanyika ama iwapo pengine hayatafanyika. Na mtazamaji, siku ya jana Bwana Kalonzo Musyoka ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper katika muungano wa Azimio akiwa na Martha Karua walikuwa katika hafla moja na kuzungumza wakisema kwamba maandamano haya yatakuwepo na kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi tu kushiriki kwenye maandamano yenyewe. Hebu tuwasikize walikuwa naye pia kusema.
Chebukati aliiba kura ya mimi na Raila in 2013, no 2017. In 2017, 2013, 2017, sasa 2022. Na anajua ni kwa nini alifanya hivyo. So we can. Mtu mmoja, yani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Hiyo imesemekana kwa mabaraza. Na tena wanasema ni makosa sana wakati huu na bunge upande wa Azimio la Umoja One Kenya, na washukuru wabunge wetu mlitoka nje because wameapisha tayari wale ambao wanataka inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine 7. Yaani tuame kutoka kwa Chebukati moja tuende Chebukati 7.
Na Tormenta ametuamusha. Moja ni njaa ya kiangazi, ni janga la kiangazi ambalo limeleta njaa kwa kila mtu. Hiyo ingine ni serikali bandia, na mniruhusu kusema hivyo. Kwa kimombo ni illegitimate government. Sababu kama whistleblower ameonyesha ya kwamba Azimio ikiongozwa na Raila tulipata kura milioni 8.1, na wale wamenyakua kibandia wakapata milioni 5.9, 5.9.
Hiyo ndio inafanya niseme serikali bandia. Na sisi hatupigi kifua. Kama hawaamini hiyo, wafungue sava, ukweli ujulikane. Huwezi kuendelea kukalia sava na kukataa ulishindwa. Kukalia sava ni kusema uko na uoga, unajua ikifunguliwa utalala kwako nyumbani na sio kwa uongozi wa Kenya.
A government that cannot feed its people has no business being in office. That's a principle. I mean, if you can't feed people, then you can't be in office.
Na mtazamaji, hao ni viongozi wa upinzani Kalonzo Musyoka, Martha Karua na Enoch Wambua, seneta wa kaunti ya Kitui, pale akizungumza kuhusiana na serikali ya Kenya Kwanza na maandamano ambayo yamepanga kwamba kwanza ni kwamba wanashikilia ile ama ule msimamo wa Raila Odinga kwamba hawatambui hii serikali ya Rais William Ruto kama serikali iliyochaguliwa na wananchi, na hivyo kusisitiza kwamba maandamano yao yataendelea kama kawaida. Mheshimiwa, unahisi kwamba manake wanazungumzia swala la bei za bidhaa, hali na ugumu wa maisha kiuchumi humu nchini ni baadhi ya mambo ambayo ilitaka William Ruto na serikali yake wasuluhishe. Pengine unahisi kwamba wana haki na wana kazi kama tulivyosema kwamba ni viongozi wa upinzani, wana haki na wana msimamo dhabiti wa kusimama na kuitisha maandamano kwa misingi kwamba haya hayajatimizwa, maombi ambayo waliitisha ama waliyafanya kwa niaba ya mwananchi wa kawaida.
Asante Nick. Nilipokuwa nikitazama Mheshimiwa Karua hapo amezungumza mambo ya ukame ambaye ndio umelete shida katika uchumi wa Kenya.
Kweli.
Kwa hivyo hawa viongozi wanaelewa sababu hasa ambaye imelete shida ya uchumi katika taifa hili, kwa sababu tuna kiangazi na tuna ile shida ya kiuchumi dunia mzima, na pia tumetoka tu kwa uchaguzi hivi karibuni.
Naam.
Umesikia pia Bwana Riggy G akizungumza kwamba hela mingi iliweza kusafirishwa na mandege kupelekwa kwa manyumba ya watu. Kwa hivyo Karua kusema kwamba kiangazi imechangia shida hii ya uchumi ni sawa, lakini nafikiri kwa sababu Mheshimiwa Karua na Mheshimiwa Kalonzo ni mawakili na wanaelewa sheria, wao kuendelea kuzungumza mambo ya server na mambo ya whistleblower ambaye katiba yetu haina pahali inaingiliana na mambo kama hayo. Nafikiri hapo sasa ndio wanapoteza mwelekeo kwa maoni yangu. Sasa wanakosa ile oversight yao kama wapinzani, inakuwa tu ni wale watu ambao wameshindwa na wamekataa kukubali kushindwa. Lakini wao kukubali kwamba shida iko, ni kweli nchi hii iko na shida, iko na shida ya kiangazi, tuko na shida ya kiuchumi, na kile inatakikana sasa ni wale ambao wako upinzani kufuata njia ile ya kisheria kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi.
Naam.
Lakini wao wakichanganya siasa na mambo ya uchumi na mambo ya kushindwa kura, sasa ule mtu mwananchi pale anaona, anasema hii ni mambo ya ubabe tu na hii ni siasa tu inaendelea. So lazima sasa waamue kwamba wako kwa upinzani na waiweke serikali kulingana na mizani ya kiupinzani.
Naam.
Lakini wakilete mambo ya hatujashinda, hatutambui serikali, ile hali katiba ile inaitwa functus officio. Sasa tuko na serikali, tuko na rais, koti yetu ya upeo ilishafanya uamuzi. Mambo ya server na whistleblower haiko katika utaratibu wetu wa kisheria.
Naam.
So wachane na hiyo sasa na waanze kupambana na mambo ya uchumi wananchi, na katika ile inaitwa lenses ya objectivity tutaona kwamba sasa wameingia kwa upinzani. Lakini sasa hivi ni sarakasi tu ya siasa ile inaendelea, hakuna ile seriousness ambayo inatakikana itoke kutoka kwao.
Aha. Na kwa sababu mheshimiwa tumegusia hilo, Martha Karua ameligusia na kisha umeligusia kwa kina zaidi, ningependa tuingie kwa swala hili la uchumi, na hapa naliita chozi la uchumi pengine, maanake ni kweli Wakenya wanalia, Wakenya wanalia na ni wazi kwamba uchumi umezoroteka sana. Wakenya chakula hawapati, mfuko hauna kitu, mifuko imekauka, na ni swala ambalo mojawapo ya maswala ambayo Azimio wametaka serikali ya Kenya Kwanza iangazie. Lakini katika swala hili la uchumi kuna swala vile vile la ukame na njaa, na kuna maeneo mengi sana ambayo yameathirika, hasa kaunti ambazo ni kame. Je, hisia zako pengine kuhusiana na swala hili, solution ambayo tunaweza kuwa nayo ama suluhisho ambalo tunaweza kuwa nalo la kudumu?
Isiyo kwamba ni mara moja, manake tumekuwa mara nyingi chakula cha msaada kinatokea ndio, lakini tunajipata papo hapo tena baada ya miaka kadhaa. Ili kusuluhisha tatizo hili la kitaifa, pengine serikali inahitaji kufanya nini?
Asante sana. Nick, kinachoumiza moyo zaidi ni kwamba kuna wananchi, kwa mfano tulikuwa tunalisha mifugo, sasa tumepita hiyo kiwango, tunalisha watu.
Naam.
Umeona hata sasa mashule watoto wengi hawajaenda shule kwa sababu ya ukame.
Naam.
Na wakati huu hatutaki, tunataka sasa viongozi wetu waweze kuungana pamoja. Kama wako kwa upinzani, wako kwa serikali, tunafaa kusikia kwamba wanazungumza lugha moja, kuhakikisha kwamba wanapatia ujasiri wananchi, kwa sababu unajua mtu ambaye ako na njaa haelewi lugha ingine, ni njaa tu, ni chakula anahitaji.
Naam.
Mambo ya kuhakikisha kwamba hatuendi hiyo barabara ya kuomba chakula kila wakati.
Naam.
Serikali sasa inafaa kuketi chini na iweke miundo msingi, miundo bora ya kuhakikisha kwamba kuna maji, mabawa ya maji inachimbwa.
Naam.
Jambo la pili ni kuhakikisha kwamba serikali iko na idara mingi sana ambayo inashughulikia mambo ya ukame. Unakuta kama wizara ya maji, kuna idara mingi chini ya wizara ya maji, na mimi naona kwamba kuna wastage mingi kwa serikali. Tunahitaji Rais Ruto ambaye ameingia ahakikishe kwamba sasa mipangilio na miradi ya serikali yake ni kuhakikisha kwamba anaweka miundo msingi kwamba hatutaki tena baada ya miaka zaidi ya 53 bado tunalia kiangazi, njaa na ujinga.
Naam.
Hii ni kumaanisha kwamba kuna serikali inafeli. Hatuna mipangilio mzuri ya serikali ya kuhakikisha kwamba inaweka miundo msingi kuhakikisha kwamba maji inapatikana. Kila mara unaona kuna hiyo wanasema semi arid areas. Unaona vita ile iko Pokot, vita ile iko Samburu, ni watu wanapigania mifugo, wanapigania maji na malisho na chakula ya watu.
Naam. Naam.
Umeona pia hata sasa wazazi wanaenda shule kuhakikisha kwamba wanapata chakula pale.
Kweli.
Hii inasikitisha, na vile Wambua amesema serikali kazi yake ni kuhakikisha kwamba inalisha wananchi wake. Mimi naomba viongozi wetu wale wako serikali na wale wako kwa upinzani waketi pamoja na kukua ile inaitwa strategic plan, utaratibu ambayo utahakikisha kwamba maji inapatikana.
Naam.
Unaona nje kama Israeli, hata Dubai, nilikuwa Dubai huko mvua ilinyesha, baada ya dakika 5 watu wanashangaa kunanyesha. Sisi huko tunashangaa hakunyeshi, na huko kukinyesha wanashangaa kunanyesha.
Naam.
Ni nini teknolojia? Tuweke mawazo yetu pamoja, tukue na teknolojia ya kisasa, tuhakikishe kwamba the basic needs ya wananchi, maji, chakula, kilimo.
Naam.
Tuko na sehemu mingi ya nchi hii ambaye inaweza fanya kazi kwa kilimo, lakini unakuta ufisadi. Unaona ile irrigation schemes ambaye serikali ilikuwa imeweka, watu wanaingilia pale. Wale watu wako kwa serikali wahakikishe kwamba wanafanya kazi kwa vizazi vinavyokuja. Mimi naona kama mipangilio ya serikali tangu tunyakulie uhuru haijaketi chini na kusuluhisha shida ile inasumbua wananchi wale wa chini kabisa.
Naam, bila shaka. Na Kanchory, wajua binafsi unatoka eneo ambalo limeathirika zaidi na swala hili la ukame, kaunti ya Kajiado. Manake kama ilivyotajwa kwenye ile mfano ni kwamba kuna baadhi ya wazazi ambao wanakwenda kupanga foleni shuleni kupata chamcha pamoja na wanafunzi. Mifugo tumeona kwamba wameangamia, wameaga wengi sana kaunti ya Kajiado. Pengine nyie mnahisi nini ambacho kinafaa kufanyika ili kuleta suluhu ya kudumu hasa katika kaunti hii ya Kajiado?
Na unaona Nick, afadhali hawa wako na pahali ya kwenda kukula shule. Kuna wale sehemu zingine hakuna pahali wanaweza enda kukula.
Naam.
Taarifa ile ambayo tunafaa kusikia ni wale ambaye hata hawana pahali ya kwenda kukula, na hao ndio wengi sana. Ile mpango inafaa kuwekwa mabawa ya maji. Ndio maana sasa unaona sasa tunalia mvua. Ninataka kuhakikishia kwamba mvua itakapokuja majaliwa wiki moja mbili inayokuja, tutaanza tena kulia madhara ya mvua. So ni mpangilio kuwekwa kwamba tukue na mabawa ya maji. Watu wameongezeka pia. Ile ratio ya wanyama na watu na ile sehemu ambayo hazijafenziwa ya mashamba, hakikisha kwamba mtu anaweza ile tunasema pahali unaweza kujikuna. Usikuwe na wanyama wengi ambaye ardhi ni kidogo.
Kweli.
Usikuwe na wanyama wengi ambaye sehemu ya maji hakuna. Serikali hakikishe kwamba Mpangilio mzuri huko, kwa sababu kwa mipangilio ya serikali kuna mpango ile wanasema sehemu hii ni ya kulima, sehemu hii ni ya kuweka wanyama, sehemu hii ni ya biashara, sehemu hii ni ya industries. Lakini sasa hizo mpangilio kwa sababu ya ufisadi na nini haifuatiliwi. Unakuta watu wanafanya mambo ya industry pahali ya kulima, pahali ya kulima imefanywa pahali ya watu kuishi. Sasa hiyo utaratibu ndio hakuna. Na unaposafiri nchi za nje unakuta wako na sehemu ya kulima ya mashambani, wako na sehemu ya mifugo na wako na sehemu ya wananchi kuishi.
Naam. Naam.
Nafikiri hiyo development plan zikifuatiliwa vizuri na waweke sheria wakazi, mambo itakuwa sawa sawa.
Naam. Bila shaka Kanchory, shikilia tu hapa mtazamaji. Huyu hapa ni Daniel Kanchory ambaye ni wakili na mwanasiasa kutoka kaunti ya Kajiado. Tunazungumza kina zaidi kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanasibu serikali ama yanatusibu sote kama wananchi wa Kenya, na bila shaka vile vile tulikuwa tunamsubiri Abraham Kirwa ambaye ni mbunge wa Mosop, lakini inaonekana kwamba huenda pengine hataweza kufika kutokana na sababu za kibinafsi. Bila shaka tutaweza kuendelea na mdahalo na Daniel Kanchory. Tumekuuliza swali kwenye mtandao wa Twitter. Je, unazungumziaje mpango wa Azimio One Kenya kufanya maandamano ya kitaifa? Je, unazungumziaje mpango wa Azimio One Kenya kufanya maandamano ya kitaifa? @NicholasWambua_ @NTVSasa, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Naam, bila shaka nitakuwa nasoma jumbe zako kabla ya kutamatisha habari zetu. Kufikia hapo, naomba nipate mapumziko mafupi. Muda si mrefu narejea na mengi zaidi, mdahalo ikiwa ni siasa siku ya leo, siku ya Jumatatu. Usiondoke.
Family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy.
In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it.
Work, work, work. Work's over. Busy biters, get down to snack business. When snacking is under attack, we'll be there to fight back.
I am Zizwe Awuor. I am the Brand and Marketing Director for Safaricom. I think this International Women's Day, as you know, part of the Safaricom family, and part of a family that is all about leveraging technology to improve lives, I think the conversation I want had is one around the impact that Kenyan women are playing in this space. I think many people think that technology is a male thing, and I think that is very far from the truth, right? So for me to elevate those stories, especially being in marketing, elevating those stories of the amazing things women in tech are doing to improve all our lives, because it then inspires all those out there who are already doing those things to be like, okay, there's light at the end of the tunnel. And I think we're seeing more and more of that, competent women doing amazing things. And I think more importantly, it's not just about me being at the table because I'm a woman, it's because I'm bringing a diversity of thought, right? And so for any company to win, for anything to win in life, you need the diverse points of view and thought, right? And that's what I bring to the table. So I think everyone wins when you have women sitting at the table.
Before you say anything, let me warn you once and for all that I am not going to leave Dino.
No, we didn't come for that, dear.
We came here to apologize.
What are you planning to do?
Well, if I have to, I'm going to go live with him. I don't want to lose Nicole.
No, don't act so hastily. You must wait for the judge to give you the final resolution.
I'm terrified of what he might do to Nicole.
But Dad, why are you taking me out of school?
Because your mom and I have a surprise for you, my princess.
But why isn't my mom here?
Thank you. You're welcome.
It had to be you.
Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs.
Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected.
Own your dream home for as low as 1.98 million Kenya shillings in Vipingo, Kilifi. SMS Vipingo to 22365 or call us today on 0740 400 215. Terms and conditions apply.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama NTVSasa. Mdahalo kwenye meza yetu ni kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yametukia siku chache ambazo zimepita, na inaendelea midahalo ambayo inaendelea katika mitandao ya kijamii, kwenye majukwaa ya siasa. Tunayapiga msasa hapa ndani ya studio, niko naye ambaye ni wakili na vile vile mwanasiasa Daniel Kanchory. Bila shaka tunachambua mengi zaidi tena kwa ukina wake. Na tuingie katika swala jingine ambapo siku chache ambazo zimepita Rais William Ruto kule pwani ya Kenya alikuwa anafungua kituo hiki kilikuwa cha kuzalisha gesi ambaye anasema ni gesi nafuu. Anasema kwamba kwa mtungi wa kilo 6 hivi tutakuwa tunanunua kwa bei ya 300 au 500. Na kwa hili basi baadhi ya watu wanasema kwamba kumekuwa na njama ya Rais William Ruto pamoja na serikali ya Kenya Kwanza kukandamiza biashara za Uhuru Kenyatta pamoja na Raila Odinga. Kuna mjadala kama huu ambao unaendelea kwa sasa katika mitandao ya kijamii na katika majukwaa ya siasa. Daniel, na siku ya jana Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwa katika maeneo ya Roysambu alizungumzia swala hili. Ningependa kabla tuzungumze kwa kina zaidi tumsikize Gachagua asemaje kuhusiana na madai haya.
Nimeona headline kubwa ya Nation ati sisi tunataka kuharibu biashara ya familia mbili. Sisi tunasema mtungi ya gas wamekuwa wakituuzia bei kali, gas wamekuwa wakituuzia bei kali because of monopoly. Tumesema tulete watu tano nne washindane, bei ya mtungi ya gasi iteremuke na gasi iteremuke. We shall open up that space to many competitors because it was a monopoly by one person. Anatuuzia mtungi ya gas na gas vile anataka. Mambo ya maziwa tumesema there has been a monopoly by one person. Amenunua kampuni zote, anatuuzia maziwa, anatununulia vile anataka, anatuuzia vile anataka. We are opening up that sector for competition, ndio mkulima aongezewe bei na mkunywa maziwa iteremuke.
Kanchory, wajua kuna baadhi ya watu ambao wanauliza kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba mtungi wa gesi tutanunua aidha 300 ama 500. Wanauliza ni mtungi wenyewe ama ni gesi? Hata binafsi sijaelewa kufikia hapo.
Naitwa Manere Giji na nafikiri biashara katika nchi hii ni huru, kila mtu ana uhuru wa kufanya biashara na kuna sheria, bora ufanye biashara kwa ile inaitwa confined ya sheria.
Naam.
Nikiweza kujipanga niuze hii simu peke yangu na nimefuata sheria ni sawa. Na nafikiri serikali, kazi ya serikali ni kuweka mipangilio na sheria kuhakikisha kwamba mazingara ni mzuri na ni bora ya mwananchi yoyote yule anayelipa ushuru anaweza fanya biashara.
Naam.
Ninakuwa na aste aste kidogo nikiona naibu wa rais akiongea na uzito jambo hilo, kwa sababu hii sasa inaweza sasa hatakuwa na tofauti na wale watu wa upinzani, kwa sababu anazungumza kama mtu wa upinzani ambaye ako kwa serikali, sababu kuna wizara, kuna waziri na katibu wa waziri ambaye kazi yake ni kuhakikisha kwamba uchumi na biashara ya nchi hii iko sawasawa.
Naam. Naam.
Tukiweza kupeleka mambo yetu ya biashara kwa mabaraza ya kisiasa, hiyo itaweka wafadhili na wale wanabiashara tumbo joto kidogo, kwa sababu sasa serikali inaingilia moja kwa moja katika utendakazi. Mimi siungi mkono watu wa serikali wakifanya biashara, kwa sababu wanasemanga serikali ni mwanabiashara, a poor business person, government. Na ikiingia ndio kunakuwa na ile interest na conflict of interest. Lakini serikali iweke mazingira bora mwananchi yote aweze kufanya biashara.
Mm.
Na Mheshimiwa Naibu wa Rais, nafikiri ni wakati sasa mke na ajue kwamba yeye sasa ni naibu wa rais wa nchi hii,
Mhm.
na ako kwa serikali, na hatutaki kusikia, tunataka kuona kwamba mambo inafanyika.
Mm. Naam.
Sasa wananchi hawahitaji ahadi, wanahitaji kuona matokeo na kazi kwamba inatendeka.
Mhm. Naam.
Hatutaki kusikia kwamba gasi itashuka. Tunataka kusikia naibu wa rais akisimama aseme sasa gasi imefanya nini, imeweza kushuka, kwa sababu sasa akizungumza namna hiyo, sasa anaweka siasa inakuwa sasa haiko sawa kwa ofisi yake kuzungumza namna hiyo.
Imeshuka. Mhm.
Yeah.
Lakini nikukumbushe pia naibu rais ni is a truthful man, eh? Na
Is a truthful man. Nampenda pia kwa sababu anazungumza ile iko kwa roho, na kweli kama kuna hiyo monopoly ya maziwa na gas na inaathiri uchumi, ni kumaanisha kwamba zile policy zetu za biashara haziko sawa.
naam. Mm. Naam. Mm.
Na bunge pia, hiyo kuna bunge, hiyo ni kazi ya bunge.
Mhm. Naam.
Nataka kuona ile kamati ya bunge inayosimamia biashara wanaweza kujukumika.
Mm.
Tunataka kuona waziri wa biashara Bwana Moses Kuria, ambaye unaona yeye ni waziri wa kila wizara, anazungumzia kila mambo yote.
Mm. Mm.
Sasa hakikishe kwamba hii imbalance ya biashara imeweza kukua sawa sawa, ndio naibu wa rais aweze kufanya mambo ingine, kwa sababu naona kama wanampatia naibu wa rais jukumu mingi sana, anazungumzia mambo mingi sana, na kuna wale ambayo wanafaa kufanya jambo hilo.
Mm. Naam. Mhm. Wajua anapozungumza naibu rais Rigathi Gachagua ni kwamba anasema kwamba anataka ile monopoly ama umiliki wa biashara ama sekta fulani na mtu mmoja kwamba upunguke, kwamba hiyo kwamba kuna wengi sasa ambao wanaleta competition ama ushindani katika biashara, na hivyo kumaanisha kwamba bei ya gesi na bei ya mtungi wa gesi inashuka chini. Na ni hapo hapo ambapo tunauliza swali, manake siku chache ambazo zimepita Rigathi Gachagua vile vile amesema kwamba, na hapa alitumia watu wa magazeti kusema kwamba sisi watu wa magazeti tunalipwa na pesa ya maziwa. Najua unafahamu alikuwa anamaanisha nini alivyosema vile. Hivyo basi swali linakuja sasa, je, kuna mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kuangamiza hizi biashara ambazo zinamilikiwa na hizi familia mbili, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga, kwamba sasa competition ingie, monopoly ikwishe, kumaanisha kwamba sasa hawatakuwa na ubabe wa kibiashara katika sekta hizi mbalimbali. Je, kuna hiyo njama ya kuwanyonya, kuwafinya kibiashara pengine?
Unajua wanasiasa ni wale wale tu, na naibu wa rais unajua yeye alipitia mambo mingi sana, anaweza kuwa ako na ile machungu ya kisiasa, na kiingia pale ana nia nzuri, kwa sababu bei ya gasi ikishuka na maziwa ni nia nzuri ya kila mwananchi kutaka hivyo.
Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kama hiyo ndio nia yake itakuwa sawa.
Mhm.
Jambo la pili nafikiri Nicholas, ile ambaye tunafaa sasa kuzungumza ile inaitwa above board.
Naam.
Nchi hii tumeona dola imepanda sana.
Mm.
Iko shilingi 137, sasa inaelekea 38.
Naam.
Hiyo ni kumaanisha tayari hiyo inafinya shilingi yetu ya Kenya. Hatuna biashara ya ndani kwa ndani inaathirika, na biashara pia ya nje inaathirika.
Mm.
So serikali inahitaji sasa ihakikishe kwamba mazingira ya biashara iko sawa.
Mhm.
Kuna wale manufacturers ambaye wanatengeneza vitu wamefunga viwanda vyao, si kwamba hawana customers, lakini ile bei ambayo wanafaa kuuza mwananchi ule wa chini hawezi hiyo gharama.
Naam. Mm. Kweli.
Kwa hivyo sasa afadhali wafunge, wangojee wakati ikuwe sawa, na hii inaathiri biashara. Kwa hivyo serikali ihakikishe kwamba inaweza kuweka mazingira nzuri ile wanabiashara wetu waweze kutengeneza bidhaa na hata tuweze kuuza kwa nchi za nje, ili hii stress ya dola kwa shilingi yetu iweze kupungua, kwa sababu hii pia tayari ni shida nyingine inaathiri biashara.
Mm. Mm. Mhm.
So serikali iweke mpangilio kuhakikisha kwamba hatuweki tu mazingira nzuri ya wananchi wetu, wanabiashara wetu kushindana ndani kwa ndani, lakini pia tuweze kushindana kwa nchi za nje huko.
Mm.
So tuache local na tuende kimataifa.
Mm.
Hiyo tukiweka hiyo perspective itakuwa mzuri sana, lakini tukikaa tu hapa tukishindana kuongea biashara moja na mbili na biashara ni mingi, basi tutakuwa tumepoteza ile mwelekeo.
Mm.
Kwa hivyo mimi nafikiri serikali ihakikishe kwamba mazingira ni bora. Masai wa Kajiado anaweza uza ng'ombe yake hapa na huko nchi za kigeni.
Mm. Mm.
Ule anayetoa mboga yake na nyanya yake, tuweze kushindana kwa ndani kwa ndani na pia market za nje, ndio tusikue na hii pressure ya kulete bidhaa kutoka ng'ambo na hatuna ile tunatuma huko nje. Hii itaathiri biashara, tutaendelea kusema labda ni gesi, labda ni maziwa, labda ni ule visababu visababu. Sasa haifai. Inatakikana matendo na inatakikana tukue na mpangilio, tunasema tunatoka hapa tunaenda hivi. Na hii mambo ya kulete kampuni za gesi zingine ni mzuri, hiyo ni ile inaitwa step towards the right direction, hiyo ni sawasawa, na waweke kwa viwanda vingine kabisa. Hata mimi ningependa kuwa naweza kuproduce gas na niweze kupeana kwa bei iko sawa, hiyo itakuwa mzuri na mazingira ikuwe sawa sawa. Jambo la mwisho, nimeona rais asubuhi ya leo ametia kidole ile supplementary budget, na tunaona sasa kwamba pending bills mingi zitaweza kulipwa kwa sababu wanabiashara wengi wameathirika kwa sababu ya kutolipwa madeni na serikali.
Kweli.
Serikali ihakikishe kwamba imelipa madeni wale wanabiashara wengi sana, kwa sababu biashara mingi imefungwa, biashara mingi imeathirika, na kama hakuna ile pesa inazunguka, ndio unakuta sasa hata usalama inakuwa haiko sawa. Kwa hivyo hiyo ni direction mzuri, na tunataka rais atoe amri aseme baada ya siku kadhaa madeni hii na hii iweze kulipwa.
Kweli.
Hiyo pesa ikizunguka itasaidia uchumi wa nchi hii.
Kweli, na umezua hoja nzuri sana manake siku chache ambazo zimepita kuna mama fulani ambaye aliaga dunia na arifiwa kwamba alikuwa pesa zake hajalipwa na serikali ya kaunti, mojawapo wa serikali za kaunti, na ni kwamba alikuwa ameshikwa na msongo wa mawazo ukamwathiri sana afya yake hadi mwishowe akaaga. Nadhani kwamba ni muhimu mambo kama yaweze kuzingatiwa, manake kuna wengi wa Kenya ambao wanatoa hizi huduma kwa serikali za kaunti katika mihula ambayo imepita, viongozi ambao pengine walianguka au kurudi kwenye hivi viti ama walimaliza hatamu zao kwa mihula za mihula miwili, magavana ambao walitoka. Kwa hivyo ni muhimu hawa watu waweze kupata malipo yao kutoka kwa serikali. Kando na hilo, tukirudi pale kwa Gachagua, pengine unahisi matamshi haya yake pengine ni kuna kisasi ndani yake?
Unajua tumetoka tu kwa uchaguzi na unajua Gachagua amekuwa akiongea, hajatuambia huyu mtu wa maziwa ni nani, hajatuambia hajasema huyu mtu wa gasi ni nani, so anafaa kutueleza.
Ehe. Naam.
Nimeona pia akisema baada ya siku chache atasema wale mawaziri na makatibu wale pesa walibeba pesa.
Naam.
Nafikiri naibu wa rais, kwa sababu tuko na asasi za serikali kama DCI, hatutaki naibu wa rais akuwe whistleblower. Tunataka zile asasi za serikali ziweze kufanya kazi.
Naam.
Tunataka DCI achunguze mambo hayo, kwa sababu kama bilioni 24 iliweza kuibiwa, hiyo ni pesa ambayo ingekuwa imesaidia Masai wa Kajiado ng'ombe yake isikufe, ingekuwa imesaidia mtoto aende shule.
Mm. Mm. Kweli.
So that is an economic crime. Kama hiyo imefanyika, haihitaji whistleblowing, inahitaji asasi zile zinahusika za serikali zichukue hatua mara moja, ziweze kufanya kazi hiyo.
Mm.
Na naibu wa rais kama anazungumza matamshi hayo kwa sababu ya kisasi na nini, yeye sasa ni naibu wa rais, wako na serikali sasa, wako na ile manifesto ambayo walikuwa nayo.
Mm. Mm.
Tunataka kazi, tunataka kuona nafasi za kazi zinatengenezwa, mazingira bora ya kufanya biashara. Tunataka sasa wafanye kazi, ule hustler wa pale mashinani aweze kuanza kupata matunda ya serikali hii.
Mm. Naam.
Na mwisho kabisa, hii mambo ya pending bills, nimeona magavana waliokuwa magavana wakitafuta hizi viti za CAS. Mtu yeyote ambaye anaenda kutafuta kazi na aliwacha pending bills, kwanza aende asort hiyo maneno ya madeni na watu waweze kulipwa ndio aweze kutafuta kazi ya serikali. Pending bills, Bwana Wambua, ukisikia kama tuko na pending bills ya karibu mabilioni ya pesa, ikilipwa leo benki zitapata pesa, riba itashuka, watu wataanza kulipwa.
Mm.
Na unajua pesa ya mtu mmoja, ule mama maskini ya Mungu anasongwa na mawazo, labda ako na deni ya simiti, ako na deni ya benki.
Mm. Kweli.
Hiyo pesa ikiweza kuzunguka itaweza kusaidia. Na kwa sababu hii iko kwa uwezo ya serikali, kile ambaye serikali, the hanging fruits, ile matunda ambaye inaonekana, watekeleze hiyo, alafu ahadi ikuje baadaye.
Mm. Kweli.
Ndio.
Tukiachana na hayo, Bwana Kanchory, wewe ni wakili. Najua kwamba Daktari Fred Matiang'i alikuwa waziri wa usalama wa ndani, anatarajiwa kule DCI kuandikisha taarifa kuhusiana na mambo mengi tu ambayo amekuwa akiendelea katika maisha yake. Mwanzo ilikuwa ni uvamizi kwake nyumbani ambao uliripotiwa katika vyombo vya habari. Nadhani mara ya pili ulifanyika, wakaenda kotini kuomba kwamba DCI waache uvamizi huu. Mwisho ulifanyika wakitafuta picha za CCTV.
Pengine unahisi nini ambacho kinamwandama Fred Matiang'i?
Hii nafikiri kabla nizungumze mambo ya Matiang'i, ile wanasema leo uko kwa kiti, kesho mwingine ataondoka.
Naam.
Na unajua Matiang'i alikanyanga watu vidole wengi sana. Na unajua yeye kwa mara ya sehemu nyingine katika serikali hiyo alikuwa naibu wa rais na hata karibu akuwe rais, kwa sababu alikuwa na ile ubabe kubwa sana na nguvu ya serikali.
Naam.
Yale mambo inamuandama ni ya kisiasa. Na kweli kama kuna mambo ambayo aliweza kufanya ambayo haiko sawa, vile ninasema, kwa sababu kuna ile rule of law, kuna utaratibu wa sheria ambayo unafaa kufanywa, ndio tuondoe siasa ndani ya sheria.
Naam.
Kama kuna ile jambo ambayo kufanya sawasawa, aweze kuitwa, ni vizuri hiyo ameweza kumuita, ajibu mashtaka, apelekwe kotini, ashtakiwe. Kama ako na makosa abebe msalaba wake, kama hana makosa basi aweze kuendelea na maisha yake. So mimi nafikiri serikali hii ya Rais Ruto, kwa sababu alikuwa anasema itaweza kuwa ile serikali ya rule of law, waweze kufuata sheria. Hatutaki kuona polisi pia wanatumika kuvunja manyumba ya watu. Kama ako na makosa aweze kuitwa, na ni vizuri aende kwa DCI na ajibu maswali ili sheria ifuate mkondo wake, kwa sababu hatutaki tena baada ya hii yule ambaye atakuwa sehemu ya Matiang'i, serikali ingine ikija inaweza kumwandama. Kila mtu abebe msalaba wake kulingana na sheria. Mimi kama wakili, the rule of law iko sawa, na unajua sheria ni msumeno, unakata pande yote na inawasawazisha kila mtu, ili Mkenya yeyote asidhulumiwe kwa sababu ya msimamo wake wa kisiasa, asidhulumiwe kwa sababu ya mrengo wake wa kisiasa ama maoni yake, lakini aweze kuchukuliwa sawasawa na mizani ya kisheria.
Naam. Pande zote mbili. Kweli. Naam. Unajua ilikuwa imesemekana kwamba Matiang'i alikuwa amekimbia na alikuwa mataifa ya kigeni. Hizo ni semi na ni tetesi, pengine alikuwa ameenda shughuli zake za kibinafsi tu pengine. Lakini Wakenya mtandaoni walikuwa wanafanya utani wakisema kwamba hawaelewi ni vipi kwamba Miguna Miguna yuko nchini, Matiang'i amekimbia kwenda nje. Lakini bila shaka kama tulivyotaja ni kwamba ni Wakenya. Ni Wakenya baadhi yao, hii ndio kazi ambayo wanaifanya katika mitandao ya kijamii. Tuachane na hayo. Mwisho kabisa kuna swala la mbolea, mbolea ya bei nafuu. Sasa kuna mpango wa serikali kutoa mbolea bei nafuu kutoka Tanzania, ile ambayo ilikuwa na subsidy ambayo tulikuwa tunanunua kwa shilingi 3,500. Wamesema kwamba sasa haipo, wamesimamisha. Sasa wanasubiri kuchukua mbolea bei nafuu kutoka taifa jirani la Tanzania. Hisia zako?
Unajua ukiongea bei nafuu, mambo ya subsidies. Unajua subsidies, tulikuwa na subsidies ya mafuta, subsidies ya unga, na umeona kwamba unajua kukimbia mbio, Bwana Nicholas, na unakimbia mbio upande ambaye haufai, wrong direction, inakuwa ni bure kukimbia na hiyo speed, hata speed yote na nini inakuwa useless.
Naam.
Nafikiri serikali inafaa kufanya kazi kwa utaratibu, na naunga mkono Rais Ruto vile alitoa zile subsidies, kwa sababu kweli haikuwa sustainable. Ukisikia kwa miezi 15 tuliweza kutumia bilioni 34, naona hiyo haikuwa inaweza serikali ingeweza kumudu mambo hayo. Tukalete fertilizer. Unaona rais baada alipoapishwa tu alitoa amri ya fertilizer, na tunataka ile kamati ya bunge inayohusika tujue hii fertilizer ambayo ilitolewa ilienda wapi, iliweza kusaidia wapi na wapi, ni kiwango gani iliweza kukua distributed, na mikakati ambayo tunafaa kuweka sasa, hata sisi tunaweza jitengenezea fertilizer, tuweze kuweka mipangilio pamoja na gas na maziwa ile ambaye bwana naibu rais anasema, bwana Riggy G.
Naam.
Tunataka pia sasa serikali iweke mpangilio, ifungue hiyo soko tuweze kutengeneza fertilizer yetu ya bei ya chini ili tuweze kusaidia wananchi. Kwa hivyo mimi nafikiri serikali, kuna wanabiashara wengi ambayo wanaweza fanya kazi hiyo, wa create environment ambaye tunaweza tengeneza fertilizer.
Naam.
Tanzania, umeona Tanzania ni nchi kidogo sana. Sisi kuweza kuagiza vitu kutoka Tanzania, vitu kama mbolea, umeona nafaka mingi inatoka Tanzania na tuko na mashamba yetu hapa. Kuna hesabu ambayo haingiani, kuna mpangilio fulani haingiani, na hii ndio ningependa serikali ambaye iko Mimi nikiwa mwanafunzi wa strategic management, wakae chini, wakuwe na ile overview, wajue ni nini mbili tatu tunaweza kufanya ambayo itatusaidia kupata manufaa kubwa sana, badala ya kukimbia kukimbia hapa na pale, kukimbia hapa na pale, alafu mwisho wa siku ni ahadi, mwisho wa siku ni kulaumiana, mwisho wa siku ni kilio.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo mimi nafikiri mpangilio uwekwe sawasawa, tuweze kuona kwamba hatutaki kuagiza vitu kutoka nje ile ambayo wananchi wanaweza kutengeneza hapa.
Naam. Mhm.
Unaona kama chakula ya ng'ombe, chakula ya kuku.
Naam.
Sasa hivi mimi nilikuwa nafuga kuku na bei ilipanda ya chakula ya kuku mpaka nikaona ile ninaingiza na ile inatoka haingiani, nikawachana na hiyo biashara.
Aingiane.
Lazima wengi waliweza kuachana na hiyo.
Mm. Naam.
Sasa unaona hiyo imeathiri uchumi wa nchi hii.
Mhm.
Kwa hivyo biashara ikuwe ile kipengee kubwa ya serikali kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara iko sawa.
Naam. Mm. Naam.
Ndio.
Asante, asante sana Daniel Kanchori, bila shaka itabidi tutamatishie hapo. Nisome jumbe mbili tatu Jakiutu niruhusu. Dennis Muo Kasunguni yasema hiyo maandamano iko sawa, Raila anatetea haki ya mwananchi wa kawaida. Ibrahim Odhiambo yasema iko sawa kabisa. Bila shaka baadhi ya semi kutoka kwa watu hapa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter. Tutakuwa nasoma zaidi tukiingia katika sehemu ya pili ya taarifa za NTV Adhuhuri. Mtazamaji, mwisho wa sehemu ya kwanza ambapo kwa sasa natamatisha, nimekuwa na mwenzangu Daniel Kanchori ambaye ni wakili na vilevile mwanasiasa kutoka kaunti ya Kajiado. Sasa napata mapumziko mafupi, muda si mrefu ikiwadia ama ikigonga saa 7 kamili naingia uwanjani na taarifa za NTV Adhuhuri. Usiondoke.